Je, penzi la Aunt Ezekiel na Kusah tayari limeshaingia doa kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wakitabiri tangu kuanza kwa haya mahusiano, huku wakimwambia Aunt Ezekiel kwa kitu ambacho umemfanyia Ruby basi hautakuja kupata furaha. Kama aliweza kuondoka kwa yule basi hata kwako pia anaweza akaondoka. Bana, kama aliweza kumzalisha na yule akaondoka, basi hata wewe pia usifurahie kwa maana kwamba eti amekupa huyo nono noma, ni kwamba hatokuacha. Mambo ni mengi sana. Kuna posti ambayo Aunt Ezekiel ameweza kuiposti kwenye Instagram page yake, imezua gumzo kweli kweli, lakini cha ajabu watu katika harakati za kujadili kwamba ni namna gani vipi, je, mwenzetu kashapigwa matukio ndo maana ameandika kitu hiki, hatujakaa sawa. Baba mjengo akaja akacomment, hapo ndipo watu tukaziba midomo yetu, lakini bado topic ilikuwa inaendelea kwamba ni kwa nini Aunt Ezekiel ameandika kitu kama hiki. Na mara nyingi sana watu wengi sana wanaanzaga kumotivate, wanaanzaga kutia huruma pale ambapo mambo yameshaanza kuvurugika. Ukishaanza tu kumuona mtu anaanza kumotivate nini nini, basi jua kwamba tayari kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Yani tayari anaona kabisa kwamba hapa naweza nikalala nikaamka hayupo ko, anaanza kutia huruma. Mara nyingi sana huwa inatokea hivyo, na ndio maana kuna kale kameme kanasema mkiachwa msitu motivate. Hasa kutokana na ujumbe ambao Aunt Ezekiel ameushare kwenye Instagram page yake umezua gumzo na kusema da, ina maana hata Kusah anataka kumkimbia Aunt Ezekiel ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Unafahamu Aunt Ezekiel ana watoto wawili sasa. Kuna yule Kuki wa kwanza kabisa ambaye aliachiwa na Mose Iyobo. Yes, mtoto wake wa kwanza, ka cute kenyewe, ka black beauty kazuri kweli kweli na kanaendelea kukua vizuri. Alafu wa pili ni huyu Norman aliyezaa na Kusah. Aunt Ezekiel ameposti hiyo picha akiwa na watoto wake wawili, Nono pamoja na Kuki. Then akaandika, wote waenda nikibaki na nyie tu inatosha. Yani sio kwamba wote waende, yani ile wote waenda nikibaki na nyie tu inatosha. Akaweka na kiemoji cha kopa, then hashtag akaandika roho zangu, hashtag maisha yangu, hashtag wanaonifanya ni hahe. Kaandika hapa kwamba mhaho, yani kwa maana kwamba wote waenda, yani katika maisha yake watu wote wanaondoka ama wanaweza wakaenda, lakini akibaki tu na hawa watoto wake, roho yake, maisha yake, basi atakuwa imemtosheleza kabisa, hana shida ya kubaki na watu wengine. Na ni kweli hata kama ukiwa na mwanaume, wanaume wanaondoka alafu wanakuachia watoto, na ni ngumu sana mama mtu mwenye akili zake kumwachia mtoto eti aondoke na baba, sababu baba anahitaji kumwangalia mtoto. Kwa hata kama umekorofishana na mwanaume kiasi gani, hata kama hajakuachia hata senti ya mtoto, hakika uchungu wa mama, uchungu wa mwana ujuae mama, unaona, ujuae mzazi. Kwa ni lazima tu atabaki na yule mtoto na issue nyingine kama hizo. Na ndio maana anasema mimi I don't care, hata wengine wakiondoka nikibaki na nyie tu inatosha. Sasa ni posti ambayo imetafsiriwa vingi sana na watu kwamba imekuwaje, mbona hivyo wote waenda? Ina maana hadi Kusah ameenda katika maisha yako ama ni vipi? Kuna mmoja paliachia comment akasema ushapigwa tukio, maana nyie mkipigwa tu mnajitisha huruma na watoto zenu. Yani kwa maana kwamba Aunt Ezekiel tayari ameshapigwa tukio, tayari ameshalizwa, anaanza kutiatia huruma kwa sababu ndio kawaida. Kwa maana kwamba ukianza kuona tu watu wanaanza kutia huruma, wanaanza kumotivate, basi jua kwamba tayari kimeshanuka. Sasa ina maana na Kusah naye ameondoka, watu wanaanza kusema da, mganga wa Ruby tayari ameshaanza kuweka mavitu. Huyu alicomment akasema lol, na kuimbiwa kote kule. Yani Aunt Ezekiel nyimbo zote ambazo alikuwa akiimbiwa na Kusah leo hii ameweza kuachwa. Huyu anasema ndivyo alivyo, wala hujakosea, kwa maana kwamba wakishaachwa tu inakuwa hivyo. Sasa huku katika comment kwenye hii posti hizo nimezisoma sehemu fulani hivi ambapo wali screenshot hiyo na kuituma. Sasa ukija kwa upande mwingine kwenye posti yake OG kabisa Aunt Ezekiel, hata ukienda sasa hivi utaikuta. Nimeona comment hapa ya Zamaradi anasema mbona kuhaha? Aunt Ezekiel akamwambia Zamaradi, ya mama Juju, maana kila nikisaka pesa na waona wao mbele yangu. Najua ukiwa na watoto lazima tu utakuwa na msukumo. Yani lazima utakuwa na msukumo wa kutafuta pesa kwa bidii. Yani kwamba ukihasu alafu ukifikiria kule na watoto wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kulala, wanahitaji kwenda shule, lazima uhaso kweli kweli. Na ndio maana hapa anasema wanaonifanya ni hahe ni Asikae na kutulia. Sasa nasema mbona mahao jamani, wakati baba za watoto hao wapo? Ndo hivyo. Kusah akaja karibu mambo pale, akaweka viemoji vya kopa. Sasa Kusah alivyoweka hii, watu ndo wakaziba midomo wakasema la, kwa sababu ni posti ambayo ilipostiwa masaa mawili. Yani ndani ya masaa mawili Kusah alikuwa hajajibu. Na ndio maana watu wengi sana walifikiria kwamba Kusah hayupo tena katika maisha ya Aunt Ezekiel. Lakini baadaye akaja akajibu lisali moja baada ya post hiyo kupostiwa, akaja Kusah akaweka comment ya makopa. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Aunt Ezekiel amepita kujibu comment za wengine, ya Kusah hajaijibu. Muda huo alikuwa hajashika simu ama ni vipi? Najua sawa kucomment ni jambo lingine, lakini mbona bibi wako yule ambaye ukicomment tu dakika hiyo hiyo naye amekuja kureply hapo, ewa kwangu mimi peke yangu my love, mbona haja kujibu? Mbona wengine wamekuwa akiwajibu? Sasa pengine hapa mambo yashaanza kuwa mambo. Ehe. Sasa huyu hapa Shamsa Ford akamwambia Aunt Ezekiel, mashallah, Mwenyezi Mungu akutunzie watoto wetu. Aunt Ezekiel akasema amin, inshallah my love. Comment huku zinaendelea. Huyu anasema hata juzi nilikuona ukuwa na furaha kwenye sikukuu ya Krish. Basi pole. Kwa anasema kwenye kipaimara cha Krish eti hakuwa na furaha Aunt Ezekiel. Huyu anasema vipi yule dada kashinda shindano, unamwachaje kirahisi hivyo? Anamaanisha kwamba Ruby, na maana tayari mpira umesharudi kwa kipa, ama imekuwaje unaacha hayo mambo kirahisi, ama huyo mtu aondoke kirahisi hivyo? Ukishuka huku chini bado unaendelea kukutana na comment nyingine. Huyu alicomment akasema mumeo Kusah si yupo jamani, mbona unatutetemesha anti? Huyu anasema miaka 7 wanaenda kwao. Anasema beautiful totos, wanasema ukiona hivyo jua kumekucha. Mwingine alicomment akasema hii inaitwa Good Morning Africa. Huyu anasema du hatari, ni sawa tu maana uamuzi mzuri, wewe si ndio ulikuwa unamfuga huyo dogo. Wanaolelewa huwa hawadumu kwenye mahusiano. Kwa unaona kuna wengine washaanza kucomment azifu Kusah hayupo. Huyu anasema mbona ghafla sana, imekuwaje kwani? Watu wanajiuliza kwamba mbona ghafla ya mambo, hatukuamini wala hatukujua kwamba inaweza ikawa hivi. Alafu ni juzi kati tu hapa Aunt Ezekiel tumeona yuko sawa na Ruby. Unakumbuka kuna siku Aunt Ezekiel aliposti hao watoto wake wakicheza ule wimbo wa Ruby, alafu Ruby akachukua ile post akaweka kwenye Instagram page yake. Watu wakawa wanasema la, hawa watu kumbe wako sawa. Naye akasema ni furaha kuona watu wanafarijika ama wanafurahishwa na nyimbo zake. Kwa watu wakasema huenda hawa watu wamerudi kupatana ama kuelewana, kwa hiyo hakuna shida. Kwa hata kama Aunt Ezekiel ataamua kumwachia Kusah Ruby, basi haina shida, kwa sababu end of the day inabidi urudishe kile ambacho sio cha kwako. Japokuwa hatuna uhakika kama Aunt Ezekiel alianza mahusiano na Kusah ambapo yupo kwa Ruby, ni kwamba walikuwa wameachana kitu kama hiko, lakini stories zinasema kwamba kipindi ambacho yani walikuwa mara walianza kuwa marafiki, hata Kusah bado yupo kwa Ruby, na ndio maana walivyoachana hawajakaa sana, Aunt Ezekiel akaingia kwenye mahusiano na Kusah. Kwa hiyo mambo ni mengi hapa, watu wengi wanafikiria kwamba tayari kitumbua kimeshaingia mchanga, lakini mbona Kusah amekuja kuweka comment hapo ya makopa japokuwa haijajibiwa ile comment yake. Sijui kwa muda huu ninapozungumza pengine Aunt Ezekiel ameenda amejibu, lakini ni kitu ambacho kimeweka question mark. Wewe kwa mafikirio yako, mtazamo wako, unafikiri ni kwa nini Aunt Ezekiel ameandika hivi kwamba wote waenda nikibaki na nyie tu inatosha, kwa maana kwamba ametafsiri, yani hii caption yake inaelezea picha ambayo ameiposti. Yuko yeye Aunt Ezekiel pamoja na watoto wake wawili, kwa maana kwamba hata wote wakiondoka akibaki na watoto wake tu inatosha. Je, kuna usalama ama tayari Kusah ameshaharibu? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary.